Wiki hii katika Kabumbu.
Mbao FC wameshtukizwa Maestro.
Lawama za kwanza mimi kwangu kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Tuangalie klabu hizi zinazokuja kwanza zinakuwa na kiasi gani katika mifuko yao, yaani maana akaunti zao za benki.
Daraja la kwanza imalizika, walikuwa wanasubiri msimu ujao wa ligi daraja la kwanza. Katikati ya baadaye wanaambiwa hapana, nyie tena msubiri ligi daraja la kwanza, mnapanda katika ligi kuu, hamjajipanga.
Ina changamoto ya wadhamini, ina changamoto ya wachezaji wasio na uzoefu katika ligi kubwa.
Hakuna timu ambayo katika hizi zinazopanda daraja unaweza kuona inakuja inaleta ushindani. Timu zote ambazo zinakuja katika ligi zinakuja na kushuka.
Ijumaa saa 2:30 usiku, EATV pekee.
Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Hii ndio time yetu Kabumbu Show, wakati mzuri sana tukiwa pamoja na Vodacom ambao wanatuwezesha kuwa na wewe, lakini kikubwa na habari kubwa ni Empower ambacho sasa ndio kibubu chako ambacho pia kinaweza kikakupa mara mbili zaidi. Naitwa Clifford Mario Ndimbo, Ibrahim Masud Maestro pamoja na Ali Maye Tembele niko nao katika meza kuu. Kwanza ni Vodacom, alafu tunarudi hapa.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua. Yes! Bado?
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi mwamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Interneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Asante sana kwa Vodacom. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ndio jambo ambalo tunalitazama, lakini nini ambacho kimo ndani yake katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara? Timu ya Mbao FC ambao ni wageni katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na tunaona matokeo ambayo wanaendelea kuyapata. Ni timu ambayo imeshtukizwa kupanda katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ukiangalia matokeo wanayopata ukifananisha na timu nyingine ambazo zimepanda, African Lyon pamoja na Ruvu Shooting. Hilo ndio jambo kubwa. Wameanza kutoka sasa kwa mechi zao za nje ya Mwanza na matokeo walioanza kuyapata ni ya kupoteza pointi.
Ni kweli kabisa kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja na kati ya matokeo wanayopata Mbao na namna timu hiyo ilivyopanda daraja, kwa sababu utakumbuka Mbao walipata taarifa ya kushiriki ligi kuu ya Vodacom ya msimu huu, nakumbuka miezi miwili na nusu mpaka miezi mitatu kabla ligi yenyewe kuanza, na hawakuwa wamejipanga kwa sababu walishiriki ligi daraja la kwanza ikawa imeshamalizika na wakawa wako relaxed kwamba wanasubiri timu nyingine, lakini baada ya ile kesi ya wale Geita Gold Mine kuja kuamuliwa ndio Mbao wakapata nafasi ya kushiriki.
Ya upangaji matokeo.
Sasa hiyo ni moja kati ya sababu na hata usajili wenyewe wa kwa sababu kama unajipanga vizuri, hata wale wachezaji ambao ungeweza pengine kuwa umewa earmark kuwaangalia kutoka kwenye timu nyingine ili uwatumie katika msimu ujao hawajapata, kwa sababu wote washachukuliwa na timu nyingine ambazo zilikuwa zinawahitaji. Kwa hiyo unakuja kukuta wale wachezaji ambao hawajapata timu ndio hao hao usajili. Kwa hiyo kwa kweli ni moja kati ya sababu, ingawa kitu kingine kinachochangia katika mechi ambazo nilizoziona, kwa sababu mpaka sasa hivi wamecheza mechi tatu kwao na mechi moja ya nne waliocheza wiki iliyopita ambao pia wamefungwa na African Lyon. Wameonekana pia kuwa pamoja ya wiki hii, pamoja na kwamba wanao wachezaji ambao wana talent, ni talented players, lakini bado pia hata benchi la ufundi bahati mbaya wana kocha mgeni, ni kocha raia wa Burundi ambaye naye anataka, yani pamoja kabla ya kutoa ofa kile ambacho yeye anachoweza kuofa, kwanza ana muda mwingi wa kujifunza.
Wamecheza wiki hii mapema ambaye hajui mazingira. Mbao FC wameshtukizwa Maestro.
Lawama za kwanza mimi kwangu kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kwa sababu Ukijaribu kuangalia hata mwongozo mzima wa mamlaka za mpira wa nchi, hata matatizo ambayo yapo yamelikumba soka la nchi, rufaa na kila kitu, still yapo mezani, hajafanyiwa ufumbuzi. Kwa hiyo hata tatizo la kupanda daraja kwa timu, matatizo ya matokeo ya kusema kana amepanga matokeo, bado Tanzania Football Federation kupitia kamati zake ilikuwa haijaweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo unaileta timu kama Mbao ambayo hakika unaileta kwa sababu ya kutimiza idadi ya timu. Moja kati ya vitu ambavyo mimi niliwahi kuzungumza mapema nikasema hawa wanakuja na kurudi. Wako watu ambao wanakuja wanapanda daraja katika mazingira ya kupanda daraja. Hakuna mtu ambaye aliwahi kupanda daraja katika mazingira ambayo ni salama, ambao unaweza kusema haya mazingira halali. Watu wote wamedhulumu. Majority ya timu ambazo zimepanda daraja katika miaka hii 5, 6 mpaka 10, wengi wao walidhulumu. Na kudhulumu, walidhulumu kwa sababu waliweza kutumia vibaya viwanja vya nyumbani, hakukuwa na fair na walipanda kwa hila.
Walidhulumu unamaanisha nini?
Hiyo inafahamika, hakuna kitu ambacho hakifahamiki. Na nafikiri umesikia utaratibu uliopo mpaka sasa hivi. Kuna baadhi ya uchunguzi unatakiwa ufanyike ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na TFF. Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo bado ni matatizo. Kwa hiyo system nzima ya mpira ndio inasababisha matatizo katika vilabu hivi. Hakuna timu ambayo katika hizi zinazopanda daraja unaweza kuona inakuja inaleta ushindani. Timu zote ambazo zinakuja katika ligi zinakuja na kushuka. At least timu ambazo zilikuwa zimefanya preparation ya kutosha katika kupanda daraja. For instance, timu kama Mbeya City nafikiri unafahamu jinsi walivyoanza msimu wa kwanza kufanya vizuri, lakini organization jinsi iliyokuwepo Mbeya City kutoka mwanzo mpaka wanapanda daraja ilikuwa fine kabisa. Angalia hata Majimaji wamepanda daraja, lakini wamepanda daraja katika mazingira gani? Hakuwa katika mazingira mazuri, na wenyewe pia walikuwa walidhulumu sana katika mechi za viwanja vya nyumbani. Unajua mara ya kwanza wanaweza kuona kwamba katika viwanja vya ugenini wakacheza wakawa wanahisi kumbe tunaonewa. Wanaporudi nyumbani kila mmoja sana anatengeneza mazingira sasa, ngoja na mimi nikadhulumu nyumbani ili nipate, kila mmoja atashinda nyumbani.
Wanaita uzalendo,
Kwa wanasema uzalendo. Kwa hiyo kila mmoja atashinda nyumbani kwake, na utashindaje? Hiyo ndio tatizo kubwa. That's why unaweza kuona timu kama Mbao wanakuja katika ligi ya Premier pasipokuwa na utaratibu wowote. Mbao katika hiyo ligi daraja ya kwanza pia ni timu ambayo ilikuwa pia wanachangishana. Timu gani ambayo inakwenda katika daraja la Premier ambayo wale wadau wake wanabidi wapitishe bakuli katika sehemu ambazo wanahisi wanazifahamu wenyewe kwa sababu wao ndio wameanzisha timu, alafu hii timu ikaja kufanya vizuri. Angalia system ya mpira toka mamlaka zilizopita za Tanzania Football Federation, kulikuwa kuna kitu ambacho kwa azimio la Bagamoyo liliwahi kuzungumza kwamba unajaribu kutengeneza mazingira. Tuangalie klabu hizi zinazokuja kwanza zinakuwa na kiasi gani katika mifuko yao, yaani maana akaunti zao za benki. Juzi umesikia msimu uliomalizika uliokwisha kabla ya huu kuanza, Pama ilishuka daraja kutokana na vitabu vyake vilikuwa visomeki. Kwa hiyo ukiangalia hilo linakupa nafasi ya kuona hii timu itaweza kushiriki katika ligi ya Premier ama vipi, kwa sababu kama huna kitu chochote pia katika mfuko wako, hutakuwa na uwezo hata wa kuweza kununua mchezaji ambaye atakuwa ni quality wa kuweza kuisaidia timu.
kwamba unapomaliza au ligi ya daraja la kwanza wakati naelekea ukingoni, angalau uko nafasi ya pili hivi, unasema kwamba naweza nikapanda kwenye ligi kuu.
Unaweza kwamba naweza, lakini sasa unasubiri daraja la kwanza imalizika, walikuwa wanasubiri msimu ujao ligi daraja la kwanza. Katikati ya baadaye wanaambiwa hapana, nyie tena msubiri ligi daraja la kwanza, mnapanda katika ligi kuu, hamjajipanga. It's obvious matokeo hayo mimi siyashangai kwa timu ambao.
Na kuna misemo miwili mimi ambayo huwa naiamini sana. Wanasema kwanza, mimi huwa naamini experience matters most, moja. Lakini pili, kwenye hiyo neno experience wanasema you can't beat the experience. Kaizungumzia pia Toto, mpaka wamekwenda watu ambao at least wana test ya Premier League, timu kidogo ikaja kuinuka katika season iliyopita na wakaiweka timu wakaiacha Mwadui.
Hapo ndipo unapozungumzia jambo zima la uzoefu, na kwa sasa hebu pata uzoefu kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kisha chagua Empower, alafu baada ya pale utaniambia uzoefu ambao umeupata kupitia Vodacom Empower.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Intaneti inasumbua. Yes!
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi muhamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage, mshindo kutuma video faster mtandaoni.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Baada ya kupata uzoefu huo katika Empower, sasa nikupe uzoefu mwingine wa Vodacom kupitia katika internet yao ambayo ni ya kasi Zaidi ukitumia kwa sababu ni ya 4G ambayo mimi inaniwezesha kupita katika mitandao ya kijamii. Na sasa naingia katika ukurasa wetu wa Facebook Kabumbu Show kuweza kutazama wadau wameandika nini, nikiwa na kasi kabisa ya Vodacom. Mwakabanja Junior anasema siku zote mzoea vya kunyonga vya kuchinja hali, ndio maana Tanzania kimataifa hewa kozi ya tupo competent, ligi za ndani timu zinapanda kwa figisu. Kweli Geita Gold walistahili hiyo nafasi.
Ni kweli vya kunyonga, lakini wale Mbao wao hawajanyonga kwa sababu Mbao wameambiwa nyie mnapanda. Tunazungumzia Mbao, wao waliambiwa nyie mnapanda. Kwa hiyo wao hawajanyonga, wanaoshughulika ni wengine ambao ndio wanasimamia sheria. Lakini Mbao kama Mbao FC wao wanaweza kuwa victimize bure kwa sababu wao hawajanyonga, na ndio sababu wakakubali kushiriki kwa sababu lengo lao ni kucheza mpira. Kwa hiyo there is no way wanaweza kukataa kwamba hatujajipanga. Acha tushiriki tu ligi daraja, I mean ligi kuu ya Vodacom, hata kama tutateremka mwakani kwa sababu nafasi ndio imetokea sasa hivi, ndivyo hali ilivyo.
Daniel Daudi anasema mpaka mwisho wa ligi majawabu yatapatikana, lakini mimi naamini Mbao FC ilipandishwa wala haikustahili kupanda. Itakaposhuka daraja hata wanaobisha watakubali.
Ni wazi na tulishawahi kusema hapo kwamba Mbao haijapanda daraja, Mbao imepandishwa daraja. Ehe. Lakini unaona tatizo la Mbao, ukizungumzia tatizo la Mbao, nini tatizo la Mbao? Hapa tunazungumzia Mbao kwamba ilistahili ama haikustahili. Na mimi nilisema kwamba si Mbao peke yake, hata hizo timu nyingine ambazo zimepanda zingine hazistahili, nyingi, 90% hazistahili. Kwa nini nasema hivyo? Mfumo wa football umekuwa ni mbovu sana. Leo hii timu inaweza kuanzishwa leo ikacheza ligi daraja la 4, baada ya pale pamoja kujiandikisha ikajiandikisha katika ligi ya mkoa, wilaya mkoa, wakatoka from nowhere huu msimu wa kwanza hao mpaka daraja la kwanza, ile wanasema mabingwa wa mikoa. Mwaka mmoja huo, mwaka wa pili wakipata nafasi, kama kutakuwa kuna hila kubwa, mkoa tena mkoa unafanya hima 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 tupate timu ya Premier League. Hup, kama wale nafikiri Lindi utasikia msimu ujao. Si hamna ligi Lindi kule, lakini msimu ujao utasikia hiyo. Kwa hiyo mpaka pale msimu unaofuata nani first division. Wakikaa kwenye first division pale muda si mrefu. Sasa wanasema ni kampeni ya mkoa, sisi hatuna timu ya ligi, kwa hiyo kwa vyovyote tunapanga mpango wa kuhakikisha kwamba tunapata timu ya Premier League. Mwaka wa tatu. Lakini mimi na Ali hapa tuna kumbukumbu nzuri sana. Mimi na mdogo wangu hapa, daraja la 4 tu. Miaka hiyo ya 90 unaweza kukaa miaka 5. Ali atanikumbusha. Daraja la 4 unaweza kukaa miaka 5. Daraja la 3 utakaa pale mpaka nani upate mwenyewe kichwa kichemke. Kwa hiyo unaweza kutumia miaka 10 katika madaraja la 3 na la 4. Mimi nakumbuka mtu kama Nteze John. Nteze alisomeshwa mpaka sekondari, alikuwa anasomeshwa na timu ya halmashauri. Yuko sekondari, daraja ya timu iko daraja ya 3. Na ile timu haikuwahi kupanda daraja.
Kaim M Abeid anasema pamoja na kushtukizwa bado kikosi chao hakina nguvu zaidi, hawana watu wazoefu. Nadhani hiyo ndio sababu inayowaangusha. Wajipange dirisha dogo, wasajili vizuri, hasa wazoefu. Nahisi wanaweza kubusti kikosi chao na kikapata matokeo. Amani Kaminyonge anasema ndio hivyo, walibebwa hawabebeki, tangu lini timu ya mwisho ikawa ya kwanza? Sheria za TFF zitazamwe tena. Isa Omar wa Mkuyuni Mwanza anasema kiwango bado, labda wasajili, la sivyo watashuka tu. Lakini kwa upande mwingine ujumbe mwingine ni huu wa Nasri Salim toka Kilwa Somanga, anasema timu yao ni nzuri, sema kukosekana wachezaji wazoefu kidogo kumepunguza morali ya timu. Sema naamini wakisajili vizuri dirisha dogo wanaweza wakabaki ligi, lakini kinyume cha hapo hiyo itakuwa ni bye bye VPL. Hebu tunde mtaani tukaangalie nao wanasemaje kuhusiana na jambo hili ambalo tumeliweka mezani. Frank Charles Kibebe yupo mtaani.
Mtazamaji wa East Africa TV, hii ni Kabumbu Show. Tuko mtaani tunazungumza na wadau wa soka kinaga ubaga kuhusiana na hiki ambacho kiko katika mjadala kwa siku ya leo. Mbao FC ni timu ngeni kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara baada ya kupanda sasa, na walipata mbeleko kidogo baada ya timu kadhaa kuhusishwa na zile tuhuma za upangaji wa matokeo. Haya matokeo ambayo tunayaona kwa Mbao FC, nafikiri kweli walishtukizwa kuingia kushiriki kwenye michuano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara.
Ni kweli kutokana kwamba matokeo yenyewe yanajidhihirisha wazi kwamba haikujiandaa kwa sababu ina pointi 0 mpaka hivi sasa, imecheza mechi 2.
Umesema haikuwa na maandalizi ya kutosha. Unaweza ukashiriki kwenye ligi daraja la kwanza kama huko vizuri.
Unaweza ukashiriki kutokana kwamba nguvu ya pesa ikitumika, unaweza watu wakaongaonga sehemu fulani ukawa unashiriki na hadi unapanda kwa sababu ya nguvu ya pesa, lakini sio kwa nguvu ya kwamba wana wachezaji wazuri, uwezo wa uwanjani hauna.
Una uwezo uwanjani. Okay, huyo ni mdau wa soka, lakini kwa upande wako wewe hili unalionaje la Mbao FC?
Mbao FC haijabebwa, ila waliangalia kwa sababu zile timu zilichakachua matokeo ndio maana ikapanda. Ila tunazungumzia bado hawana uzoefu. Na ndio maana ukiangalia wachezaji wao wengi sana mtaani. At least kidogo wangesajili wachezaji ambao walicheza ligi kuu, wengine wameachwa, ingawa kidogo at least. Lakini wamechukua vijana mtaani ambao hawana kidogo uzoefu.
Uwezo ambao FC kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, timu inatoka pale Mwanza lakini ni ngeni kwenye ligi kuu, haina matokeo mazuri. Hiki ambacho kinatokea kwa Mbao FC ni kwamba hawana uzoefu ama unafikiri kuna kipi kingine cha ziada?
Nachosema hii timu kwanza, kitu cha kwanza uzoefu hawana, alafu na tatu vile vile masponsa wa kuwasupport wale hawana. Kwa hiyo hapa lazima watalegalega sana, sababu mpaka sasa hivi matokeo yake sio mazuri, na kupata ule uzoefu labda wachukue labda miaka mitatu minne. Hayo kustukizwa sio kitu kibaya. Unaweza katimu ikastukizwa lakini ikiwa na uzoefu inafanya vizuri. Lakini sasa kutokana na ule uzoefu wao ni mdogo sana, sababu wametoka kwenye daraja la chini. Sasa wanakutana na Simba na Yanga.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, fursa nzuri hivi sasa nakutana na Barnaba Boy. Mimi napenda kumuita mtaalam wa masauti, lakini hivi sasa tazungumza naye kwenye soka hapa.
Ndio.
Design, kama umewahi kucheza soka hivi Barnaba?
Bana, mimi zamani sana shule huko yani.
Kweli eh? Miaka ya nyuma sana, mbali sana. Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Kama bana, mimi sikumbuki namba ngapi, lakini kwa ni mtu ambaye napokea sana zile pasi za katikati zile kwenda kushinda wale viungo muhimu.
Na okay, nafikiri ulikuwa kiungo kama kiungo mshambuliaji.
Kiungo mshambuliaji sasa.
Yes, umekaa kiushambuliaji shambuliaji.
Koze.
Okay, watu wanamfahamu Barnaba ambaye wanamuona kwenye music, Barnaba ambaye anafanya kazi nzuri sana kwenye tasnia, lakini pia hivi sasa mimi nataka leo tuzungumze kuhusiana na soka.
Ndio. Ndio. Ndio.
The way ambavyo unaliona soka letu, namna ambavyo unaangalia maendeleo ya soka.
Ndio. Ndio.
Ligi ya Vodacom Tanzania Bara inaonyesha kwamba tunapiga hatua ama tunarudi nyuma hatua 500.
Hatua tunapiga kwa sababu kitendo cha kufika mpaka kwenye hiyo kuu ya ambayo inachezeka ni hatua muhimu na ni hatua nzuri. Ni opportunity kwetu sisi kutangaza soka, kutangaza wachezaji, kutangaza na mechi zetu za Tanzania ili tufikie malengo ya kucheza timu kubwa za kidunia. Kwa nafikiri mwanzo unakuwa ni mgumu na kunaga kitu ambacho kinaanza kwenye 10 bila kuanza kwenye 0.
Kuna lazima hii inatokea. Simba Sports Club, kuna Young African, kuna Azam. Kati ya hizi timu tatu, umewahi kuwa na mapenzi hata na timu yoyote hapa?
Yaani mimi ni balozi wa Yanga, japokuwa shati nimevaa Simba.
Kabisa? Sasa si maana nashangaa.
Wala mimi ni Yanga, mimi na Yanga.
Maana kwa uwanja wa Taifa hivi watu wasingekuelewa.
Ni mapenzi tu, wasije wakajishaua kwamba nawazimia. Hapana. Ila mimi ni mshabiki wa Yanga, napenda timu yangu. Yaani mimi ni Yanga na Yanga.
Kwa nini unavutiwa na Yanga na sio timu nyingine?
Kwanza mimi ni balozi wa timu za vijana kwa Yanga. Ni mburudishaji kwenye mechi mara nyingi za Yanga, huwa naenda kama mburudishaji. Timu zote napenda za Tanzania kwa sababu ni nyumbani. Zikicheza popote nafurahi, lakini mimi ni mshabiki mzuri wa Yanga. Bwana Ali Samatta namfahamu yeye.
Unamzungumziaje mafanikio yake?
Mazuri, mazuri, mazuri sana, na ni one of the people kwenye soka ambaye ameprove vizuri na kuonyesha kama soka ni ajira pia kwa vijana. Lakini pia amekuwa inspired kwa vijana wengi sana ambao wanapenda mpira, kutamani kufikia ndoto kama alizofikia kwake.
Okay.
Tunamwona anafika pazuri. Don't call me Kavalava lava boy baby. Don't call me Kabumbu boy.
Uwezo wa Mbao FC kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara unauzungumziaje?
Mi naona kama hawajajipanga, yaani kama wamekurupushwa vile, na ndio maana hatima yake ndio kama ulivyoona. Na swala la udhamini vile vile, yani hawakupata udhamini uliokuwa bora yani.
Okay.
Unaona vile vile hawakujipanga zaidi.
Kwa mtazamo wangu mimi naona Mbao FC imepanda bila kutarajia, kwa sababu wale timu ambazo zilifuzu kuonekana kuna mambo ya rushwa na nini yametendeka, ndio ikaonekana yenyewe imepanda. Lakini ina changamoto nyingi, ina changamoto ya wadhamini, ina changamoto ya wachezaji wasio na uzoefu katika ligi kubwa, umeona eh? Kwa hivyo pia ni vitu ambavyo inafanya Mbao FC ikawa inaonekana kibonde katika ligi.
Sasa tayari wako kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara, ni lazima uwe na jitihada kuhakikisha unafanya vizuri. Unawashauri nini kama mdau?
Kama mdau na washauri, dirisha dogo likitokea, kama wataweza wachukue baadhi ya wachezaji ambao wana uwezo na mechi kubwa.
Kiujumla ni kwa kitu cha tofauti kimeanza kuonekana tangu kwenye mchezo uliopita, kwa sababu Tulitoka kucheza na Stand United, tukasafiri Dodoma, tukaenda Dodoma, tuliweka kambi pale Dodoma kama siku tatu, tukacheza michezo ya kirafiki kwa maana ya kuangalia yale yaliyojitokeza kwenye mchezo wetu dhidi ya Stand United. Tangu tumecheza mchezo wa kwanza tukashinda na Mwadui goli moja, tukacheza mchezo dhidi ya Mbeya City tukapoteza kwa bao 1-0 ambalo lilikuwa ni goli la faulo. Yaani imetokea watu wamecheza madhambi, ikapigwa faulo ikaenda 1-1. Lakini goli hilo la aina hiyo hiyo ndio tumekwenda kufungwa dhidi ya Stand United. Goli hivyo hivyo, mtu amecheza madhambi, imepigwa faulo, imekwenda 1-1. Mpira ni kama ubondia. Ubondia unaenda na rekodi. Unajua yeye kampiga yule, si kwamba anakuja kutupiga na sisi. Ni kitu ambacho mimi binafsi naamini hakiwezekani kwa sababu Mbao ni tofauti na Toto. Africa Lyon ni timu tofauti, zinakutana timu zenye uwezo tofauti. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye matokeo ukipima, wao mpaka sasa wamecheza michezo minne wana pointi 1, si michezo minne tuna pointi 3. Tofauti iko hapo, utaona ni kwa namna gani, kwa maana sisi tumepata ushindi katika mchezo dhidi ya timu ngumu Mwadui, timu ambayo ina wachezaji wenye uzoefu, lakini kupoteza michezo, angalia na namna ambavyo michezo yetu tumepoteza ni kwa magoli ambayo mimi nasema ni magoli rahisi. Si kwa magoli ya kupambana ndani ya dakika 90 kwamba piga ni kupige tukafungwa. Yaani goli mtu kapata faulo, kafunga, ama utokee uzembe ama beki wetu ndo afunge. Kwa hiyo utaona tuna utofauti. Sisi tunachoamini kwamba kama ameweza kumfunga Mbao, kwetu sisi kutufunga ni ngumu kwa sababu kwanza sisi tuna experience.
Mimi ni Frank Charles Gibebe, huku mtaani sina la ziada na kurejesha kwake Clifford Malio Ndimbo akiwa na wachambuzi hapo studio. Wao wanaendelea kuzungumza nini kuhusiana na hiki?
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua. Yes! Bado?
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Yeah!
Inabidi mwamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Sasa ni wakati mzuri wa kuweza kusonga zaidi katika Kabumbu Show tukiwa pamoja na Vodacom ambao nakwambia hapa kasi tu. Mechi zilizopita za ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, pale Mbeya, Mbeya City walikubali kipigo cha goli 2-1 kutoka kwa Azam FC. Ndanda FC wao wakatoka suluhu ya bila kufungana na Kagera Sugar. Ruvu Shooting wakawafunga mafande wenzao JKT Ruvu kwa goli 1-0. Mwadui FC wakalazimisha sare ya goli 2-2 na Stand United, wao wakiwa nyumbani walilazimika kuchomoa. Yanga Sports wao wakaifunga Majimaji FC kwa magoli 3-0, wakati Simba wao wakamfunga Mtibwa goli 2-0. Tanzania Prisons wao wakashinda 1-0 dhidi ya Toto Africans, na African Lyon wakaifunga Mbao FC kwa magoli 3-1. Mechi ambazo zinafuata, Mwadui sasa watakuwa wako nyumbani, watakuwa wanaikaribisha Yanga. Mbeya City watakuwa wanawakaribisha Tanzania Prisons, Mbeya Derby hiyo. Mtibwa Sugar wanacheza dhidi ya Kagera Sugar, dabi nyingine hiyo ya wakatamiwa. Ruvu Shooting wao wanacheza dhidi ya Mbao FC. Majimaji FC wanacheza dhidi ya Ndanda FC. Stand United dhidi ya JKT Ruvu. African Lyon dhidi ya Toto Africans, wakati Azam FC wao watakuwa wakicheza dhidi ya Simba. Mechi ambayo imekuwa na maneno maneno. Azam wanasema njooni nyumbani, sisi ndio wenyeji, huku wanasema hamwezi. TFF nao wanashindilia msumari, wanasema mechi itapigwa Uhuru.
Itapigwa katika uwanja wa Uhuru, wanaita shamba la bibi. Kwa hiyo wanapokutana Azam na Simba, mara nyingi hii ni mechi ambayo inatoa taswira ya aidha kufanikiwa kwa timu moja au kufeli kwa timu nyingine, kwa sababu mara nyingi unapomfunga mtu ambaye unaonekana naye uko naye sawa sawa, huwa unajenga confidence kwa wachezaji wako na hata kwa benchi la ufundi. Sasa utakumbuka vikosi vyote viwili vina makocha wapya ambao wote mpaka sasa hivi hatuwezi kusema kwamba tayari wana first 11, bado wanatafuta wachezaji ambao 11 ambao watakuwa wanaanza karibu katika kila mechi. Sasa mara nyingi mechi kama hizi timu ambayo inashinda ndio mara nyingi kocha huwa anakuwa na confidence na strategy hiyo hiyo aliyotumia katika mechi hiyo, na hata wachezaji wale ambao wakawatumia katika mechi hiyo. Na ukiangalia timu zote kama vile zinafanana. Ukiangalia Simba, safu yao ya washambuliaji ndio bado hakuna combination, lakini wamekuwa wakifunga na wanapata matokeo. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo kwa kweli itatoa taswira ya mafanikio ya timu yote ambayo itakayoshinda katika mchezo huo.
Ni mechi ambayo iko nusu kwa nusu, lakini kuna dabi ambazo pia za kutazama, Tanzania Prisons dhidi ya Mbeya City, lakini Kagera Sugar dhidi ya Mtibwa Sugar, hizo nazo
Kagera Sugar dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ile Kagera na Mtibwa.
Dabi ya wakatamiwa hiyo.
Kagera na Mtibwa ni dabi kwa sababu kuna kocha mmoja ametoka pale, Mecky Maxime ametoka kwa Mayanga, amekwenda kuwa kocha mkuu wa nani sasa anataka
Ndio maana ndio dabi.
Dabi ya wakatamiwa hiyo.
kamuoneshe Mwalimu Mayanga, ya anataka kumuoneshe Mwalimu Mayanga.
Wakatamiwa hao.
Ndio ni wakatamiwa na mabenchi ya ufundi pia yana mbinu ambazo zinafanana kwa sababu Mecky Maxime alikuwa msaidizi wa Mwalimu Mayanga na wote wamefanya kazi pamoja.
Timu zote ni za sukari
Na timu zote ni za
Kwa hiyo ni dabi.
Ni za kiwanda cha sukari.
Kwa hiyo ni dabi kuanzia
Kwa hiyo ile ni dabi.
Ni dabi ya kiwanda cha sukari hiyo.
wamiliki, dabi kwa wachezaji na dabi hata kwa makocha wenyewe.
Maana mimi dabi najua dabi ya mji mmoja. Sasa wale
Dabi ya sukari.
Sasa hiyo ni dabi ya kiwanda.
labda kama dabi ya sukari. Hapo sawa.
Hiyo ni dabi ya kiwanda hiyo. Basi hii ni Kabumbu Show ambayo tunakushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia. Bila shaka vingi sana umeweza kujifunza hapa katika Kabumbu Show. Asante pia kwa Vodacom ambao wametuwezesha kwa asilimia kubwa. Lakini kabla sijamaliza, kwanza twende kwa mgeni wa wiki alafu tuweze kutoka.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai, lakini la pili yake niseme kwamba si kweli, kwa sababu kushtukizwa ni kwamba ile mnaanza maandalizi mwezi huu, mwezi ujao mnacheza ligi. Walikuwa na muda mrefu, na kama wao wameshtukizwa, sio walikuwa wanacheza ligi daraja la kwanza. Ligi daraja la kwanza madhumuni yake ni kupanda kwenda kwenye ligi kuu. Wamepata nafasi hiyo. Mimi nasema bado Mbao maandalizi yao sio mazuri. Maandalizi sio mazuri na usajili wao vile vile haukuwa mzuri sana. Na kama kuna mchezaji atakuwa labda pengine analeta mgomo kwa mgomo wa maslahi, kweli ni yake ya mchezaji kutaka maslahi yake, lakini atizame naye mwenyewe mchezaji performance yake ikoje katika ligi kuu. Je, ana matangazo? Analipa kwenye ule mpira wenyewe? Maana unapoleta malingo na mwenyewe uwe na uwezo. Sasa usio unaleta malingo wakati mpira wewe hujui. Mimi nasema bado Mbao wanatakiwa wajitahidi na wale wachezaji wajitambue kwamba wao wako kwenye ligi kuu, wasijione kama bado wako daraja la kwanza. Lakini niseme kwamba inatakiwa lazima kuwepo na changamoto. Tuchukulie mfano kama vile walivyofanya timu ya Lindi ile. Wamewang'ang'ania Yanga, wametoka nao sare, waliamua kwa Ndanda FC kwamba sisi hatufungwi na Yanga. Na kweli wamefanya vizuri. Sasa isifikie mechi ile wao kucheza na Yanga ndio mwisho wamemaliza ligi, kwamba hapa tushawatoa ni shai Yanga basi mpira umeisha. Hapana, wajaribu kukomana kwa watu wengine vile vile ili tulete ushindani, ligi yetu ionekane ya ushindani. Tusiseme kwamba ligi hii timu tatu ambaye ni Simba, Yanga na Azam. Si kweli. Hawa wote wakifanya vizuri, kina Toto, kina Ndanda, akina Majimaji, hawajachelewa, pamoja na kwamba hana pointi Majimaji, lakini hajachelewa.
Huyo ni mgeni wetu katika wiki hii. Basi mimi ni kushukuru, nishukuru crew yangu ambayo iko nyuma ya kamera ambayo imetuwezesha sisi kuweza kuonekana hapa. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, Ibrahim Masud Maestro pamoja na Ali Maete Mbele ndio nilikuwa nao katika panel hii. Basi wiki ijayo wakati mwingine mzuri katika Kabumbu Show. Lakini unaweza kunifuata pia katika mitandao ya kijamii. Katika Instagram natumia Clifford Mario Ndimbo, lakini pia Instagram ya Kabumbu Show unaifuata hivyo hivyo @KabumbuShow. Shukran.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Intaneti inasumbua.
Yes!
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi muhamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Kwa hiyo ngazi nilizopitia, nimecheza Coca-Cola 2017. Baada ya kutoka pale nikachaguliwa timu ya taifa ya vijana under 17. Baada ya pale nikaja nikajiunga na kituo cha Tanzania Soccer Academy. Kwa hiyo nadhani safari yangu ndio ilianzia pale, kwa sababu nilikaa muda mrefu pale chini ya kocha Kaijage. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nacheza ngazi mbalimbali za timu za vijana under 20, under 23 ambao ni nilikuwa tunashiriki Olympic. Baada ya hapo nikawa wakati niko bado kwenye kituo nikaondoka pale nikaenda Moro United, nikaenda kupata exposure kwa sababu tulikuwa tuko muda mrefu pale kwenye academy na tulikuwa na uwezo. Kwa hiyo tukachaguliwa kama vijana kama watano ambao tulikuwepo mimi, Thomas Ulimwengu, kuna Michael, alikuwepo Ronaldo na Amani Kiata. Tukaenda Moro tukacheza cheza pale, baadaye Ndio nikaja nikajiunga na Yanga. Kakakaa, baadaye ndio nikaja nikaenda kwa mkopo tena Prisons. Katoka pale nikarudi tena Yanga, kakakaa nikaenda kwa mkopo tena Ndanda. Baada hapo nikanimalizana na Yanga nikasajili Ndanda. Baada kutoka Ndanda ndio mpaka sasa hivi niko Toto Afrika. Changamoto ni nyingi kwa sababu kuna majeruhi, nakuta na sehemu nyingine lazima ugombee nafasi ili upate kucheza kwa sababu bado kijana na anahitaji kucheza. Kwa lazima nifanye kazi ili niweze kupata nafasi ili niweze kuendeleza kipaji changu. Nilipofiwa na mama yangu mzazi, yani ni jambo ambalo yani nikilifikiria muda mwingi huwa linaniumiza kichwa yani. Nilipopata mtoto wangu wa kwanza, mtoto wa kike anaitwa Nancy. Kwa hiyo nilipojua sasa anaitwa baba, kwa naingia kwenye maisha mengine. Kwa nilifurahi sana kiukweli. Yani kuisaidia timu iweze kufanya vizuri, ifike sehemu nzuri, sababu kufanikiwa kwa timu ndio kufanikiwa kwetu sisi. Ya kwa na imani tutapigana sisi kama wachezaji kadri ya uwezo wetu ili tuweze kuifikisha pale ambapo wao wanahitaji ifike. Nje ambaye namkubali Fabregas. Aina ya wachezaji tu kwanza katulie ujue. Ana mambo mengi, yani mchezaji ambaye anajua nini anakifanya kwa wakati gani na kwa muda gani.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.